Tuko na FOBY. FOBY, karibu sana ise.
Nashukuru sana brother. Kwanza kabla hujaanza kuniuliza chochote au hamjaanza, big up sana brother.
Mm. Eh. Eh.
Yaani sikuwahi kujua kama we ni producer.
Eh.
So nilisema nikionana na wewe nitakwambia ana kwa ana, though nilipost kwenye story yangu.
Eh.
Kile kitu kilinishangaza sana. Unajua mimi nilikuwa najua tu na rap na nini, lakini nikashangaa.
Eh. Mm.
Akweli nawe
Hey!
Tulimaliza
Ize tatizo uborodo akweli na penzi.
tulimaliza tatizo olololo akwe mitungi mikasi
mikasi
Si. Oh yeah.
bati kama ukitaka kuvinjari nasi darubini kali ni msanii
Basi mkoni mwako nawe uwe safi, ukianzia uzuri tu, tabia heshima
Shigara
heshima na yotu
ndiyo du mpaka goma
Shigara gwan.
kama sister do yeah.
sister due na baki tu kusema
Hey, na wakitu.
Ah, brother hongera sana, mimi sikujua yani da, hongera sana
Eh. Mm.
Heshima nyingi sana kwa Majani, maana alikuwa anatoa hizo nafasi.
sana,
Yeah.
safi.
Yaani ukitaka kujifunza, Majani alikuwa anakupa nafasi ya kukufundisha.
Mm. Yeah.
Ndio.
Tena sio kwa mdomo tu.
Mm. Mm.
Anaweza, mfano nimetengeneza Mumebwege ya Bushoke.
Mm.
Nilikuwa sijawahi kukutana na Bushoke uso kwa uso.
Mm.
Wala simjui kabisa.
Okay.
Kwa hiyo Bushoke kipindi kile alikuwa yuko chini ya Ruge.
Mm. Mm.
Akawa amelipia studio.
Mm.
Mimi naingia tu nakwenda Bongo Records.
Mm.
Namkuta Bushoke yupo kwenye benchi anasubiria, Majani hayupo.
Mm. Mm.
Nampigia simu Majani na ananiambia, bwana mimi nimeenda kwa mdosi bwana, ende anza naye huyo.
Du.
Eh.
Eh.
Bushoke, ehe, ndugu yangu unaimba muziki gani?
Eh.
Bwana mimi naimba Bongo Flava.
Mm.
Nikauliza unamshabikia mwanamuziki gani duniani hapa?
Mm. Eh.
Twende Afrika Mashariki. Akasema Chameleone. Nikajua huyu anataka biti za kukimbia huyu.
Eh.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo nikaenda nikaanza naye ile Mumebwege.
Mm. Na biti ilikuwa inakimbia ile.
Gung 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 gung.
Eh.
Akaja Bizman akapiga kinanda kingine mule, tukawa tumeondoka.
Eh. Mm. Kinanda. Mm. Yeah.
Hivyo hivyo ndio ilivyokuwa kwa Mangwea, maana Mangwea tulianza na Shigetagwan kabla ya Mikasi.
Mm. Yeah.
Hivyo hivyo. Lakini kwa Ngwea ilikuwa mimi kwangu mimi ni rahisi, kwa sababu Ngwea japo alikuwa anachana, alikuwa ni chizi muziki, alikuwa na
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
ubavu wa kuimba chochote.
Yeah.
Na Ngwea mimi nilikuwa nikikaa naye alikuwa ananiambia mimi ni Mjamaika.
Yeah.
Kwa sababu mimi hata pamoja na kwamba nilikuwa na rap, beat zangu nyingi zilikuwa ni ragamuffin, dancehall.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo Ngwea tulikuwa tukikaa, mimi nilikuwa namwazia tu kwenye mabiti ya raga raga dancehall.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana vitu vilikuwa vinaenda.
Mm.
Hata ukiona Aqualina na yenyewe ni kama dancehall,
Eh.
Design hiyo kweli.
Darubini kali, ni design hiyo.
Mm. Yeah.
Da.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niko sana huo upande.
Huu upande. Da.
Noma sana.
Na ni nyingi hizo zilitajwa ni chache, ni nyingi, lakini pia kuna nyingine ambazo unaweza ukakuta sikupiga hata kitu kimoja, lakini nilirekodi vocal.
Mm. Mm. Yeah, vocal ulihakikisha zimekaa sawa.
Ah, sawa, sawa.
Mm.
Kuna nyingine nilianza kufanya mixing alafu Majani akaja
Akamalizia.
Akamalizia.
akamaliza.
Mm.
Ah.
Lakini pia niliacha kufanya baada ya kugundua wasanii hamtoi hela, hamna chochote.
Mm. Hamna chochote kitu.
Ah, basi hapo ungesema baada ya kugundua wasanii hatutoi hela.
Eh. Noma sana.
Nikaacha bwana, na nilikuwa naona kwamba sikujua kama baadaye game yetu ingekuwa na future hii.
Mm, mm. Mm.
Kiukweli ningejua labda ningekuwa na studio yangu sasa hivi,
Mm. Mm.
Kweli.
labda ningekuwa nafanya.
Mm.
Lakini pia sikuwahi kwenda studio nikatengenezewa mdundo wowote mpaka ukaisha.
Mm.
Mimi nisiseme hapa, hapa ningepiga hiki, hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi, ndio hivyo.
Toa hiki. Mm. Mm. Unaongezea mawazo yako.
Tushamaliza kunisifia, sasa tuje kwako.
Eh.
FOBY bana, ulikuwa umekaa kimya, yani kuna muda unakaa kimya we.
Mm. Mm.
Mwanzoni sababu ilikuwa ni mzee anaumwa,
Yeah.
Yeah.
mzee anaumwa.
Mm.
Mimi ni kati ya watu ambao
Da.
Mm.
FOBY huwa nampata muda wa maana kila mtu angetumia neno kuchamba.
Mm. Mm. Eh.
Eh.
Ambaye huwa namchamba.
Chambu chambu hiyo. Eh.
Kwamba bwana, hivi wewe mbona unadharau muziki?
Eh. Mm.
Kwa nini utoi ngoma? Kwa nini hata akinisalimia naambia sitaki salamu yako, toa ngoma.
Eh. Toa ngoma.
Ila kweli. Da.
Yaani sasa nikawa najiwazia mimi ni mmoja, watu design yangu mimi wako wangapi?
Mm. Mm. Mm.
Mzee kesha fariki, ndio tuna machungu.
Mm. Mm.
Yeah.
Basi haya mzee kafariki, wewe uko hai.
Mm.
Kwa nini nyimbo utoi?
Mm.
Sijui umenielewa. Oh, kuna mipango sijui nini, naambia achana na hizo mambo za mipango.
Nakuelewa. Acha kutupanga. Eh.
Uongo uongo ukawa ni mwingi sana na huyu jamaa.
Mm. Mm.
Sasa leo hii mimi nashukuru Kaja na ngoma nyingine.
Mm.
By the way, ina siku kama 3 tangu ya upload pale kwenye YouTube channel yake.
YouTube.
Yeah.
Kiroho safi, wakati unatusikiliza pia unaweza ukatumia simu yako kuingia kwenye YouTube channel ya FOBY na ukaanza kuangalia nini ambacho kipo.
Yeah. Kweli.
Yeah. Kwanza huo ukimya ambao ulikuwepo pale mpo anaozungumzia ulikuathiri kiasi gani?
Ukiwa kwenye muziki, kwenye industry music na ulikuwa unafanya vizuri alafu ukakaa kimya, lazima kuna vitu vingi sana vinakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa, unawaza vitu vingi sana, yani vingi. Though ukimya wangu ndo kama hivyo ulikuwa si wa makusudi, lakini baadaye nikawa nawaza pale kati kukawa na miziki mengi mbalimbali, yani najiuliza naingiaje yani wakati mwingine, unanielewa, yani mamiziki, yani mitawala miziki ambayo mimi nishaigi kusema sitokuja kufanya, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilikuwa vinanistopisha.
Mm.
Ila wakati mwingine ukiangalia game namna inavyoenda, lazima uwe na timing, lazima ujipange vizuri ili uweze kufanya vitu vikubwa sana, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nashukuru Brother Sogi alinipushi sana na Brother J Mo walikuwa kiukweli walikuwa wananichamba sana.
Mm.
Yani nikiingia kwenye, kuna kipindi kuna stories zinanoga kwenye group, unatamani kuchangia, unaona hapa nikichangia hapa
Eh. Mm. Utajichanganya.
unaelewa. Kwa hiyo Brother Sogi unajua ndio phone book ya Tanzania nzima kwa wasanii eh?
Eh. Yeah.
Sijui kama kuna namba hana. Yaani wewe omba na hata sasa hivi hapo muombe namba ya mtu yeyote Bongo, msanii yeyote ama mtu yeyote maarufu yeyote, viongozi,
Yoyote. Hata yani sio tu msanii.
Viongozi wa serikali.
embu muombe
Yoyote.
Eh.
uone, umeelewa? Kwa kuna kipindi na shida na namba ya mtu fulani, lakini Ibro Sogi akose, ila nawaza nikiandika atanilaumu. Kwa hiyo nashukuru walipushi sana na ilikuwa rahisi kwa mimi kufanya kazi na legend J Mo, kitu ambacho nilikuwa nakiota way back, unanielewa?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Nipo kijijini kwetu Mbesa huko namwangalia TID, niko mdogo kabisa, ile nini movie yao ile
Mm. Mm.
Girlfriend.
ya Girlfriend, unanielewa?
Girlfriend, yeah. Mm.
Machozi yananitoka nikiangalia ile movie, namwangalia J Mo, namwangalia TID, namna unavyo, yani ni na ndoto nao, yani kufanya nao kazi, lakini ile ndoto imekuja, yani sijui unanielewa, yani imekuja kiwepesi kwa sababu my brother wenyewe walikuwa wanapush kwamba dogo, wewe mbona wewe uko tofauti, Achia mangoma, fanya mziki, kwani unaudharau mziki?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nashukuru na sasa hivi naendelea kusustain kwenye game, so na hivyo yani.
Mm. Yes, baada ya ukimya tukarudi na Mialma, by the way.
Yes.
Na ndio hiyo track ambayo tunaiona hapo kwenye big screen.
Yes, tulianza na Tuliachanaje na J Mo.
Na Tuliachanaje, of course, yeye hii ikawa ya pili.
Yes, yes, ikawa ya pili Mialma.
Yes, sasa hapo kwenye video tunaona kuna bidada kuitwa Zuri.
Yeah.
Tukagusia hapo ukasema bana mimi huwa ninahusika kwenye kutoa watu wengi sana.
Yeah.
Japokuwa watu wanaweza wakawa wasi appreciate vile vile, umeelewa?
Yeah.
Unafikiri kwa nini watu wengi huwa appreciate? Hawazungumzii sana huo upande wa FOBY kuwa kushiriki kwenye kuwatoa watu, kuwapeleka mjini, lakini watu ni kama wanalichukulia jambo kama ni la kawaida hivyo na kukaushia.
Mimi kiukweli siwezi kujua ni kwa nini.
Mm.
Sijui kwa nini, lakini kila mtu ana mawazo yake. Na unajua si kitu hicho tu, vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza ukawa unashiriki, lakini watu si rahisi wewe labda kumention ama kufanya kitu fulani, unaelewa?
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho mimi nilijiandaaga kisaikolojia, kwa hiyo niko vizuri.
Mm.
Usitegemee kuna siku labda nitakuja kusema ama labda sijui itatokea kitu gani. No, mimi ni mtu ambaye huwa nafanya vitu vyangu, huwa siangalii tena hivyo vitu, umeelewa?
Mm. Mm.
Sio tu mavixen au si wasanii sijui nini, unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini ni mtu ambaye naamuaga kukausha, unaelewa? Hata lile swala la kuto watu kushare kazi zangu mimi, wakati mimi na share sana kazi zao hata bila kuambiwa.
Mm.
Mimi nilijiandaaga psychologically, niko vizuri. Yani wewe uposti usiposti, mimi niko fresh tu, nafanya mambo yangu ya.
Eh. Lakini wewe unaendelea kuwa support.
Yani siwezi kuacha kukusupport ukitoa kitu kizuri ama ukifanya jambo zuri na kusupport pia.
Mm. Mm.
Umeona leo hata Simbu ameshinda eh?
Yeah.
Watu wengi wanamposti Simbu, si ndio?
Mm.
Lakini kuna comments zinaendelea kwamba mbona mlikuwa mumposti way back?
Mm.
Mbona mlikuwa mumposti? Mimi nimeshare leo maclip na pictures ambazo nilikuwa nikishare miaka 3 iliyopita na mposti jamaa, kwa sababu mimi napenda tu nchi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu anayepeperusha bendera ya Tanzania mimi namsupport.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naonesha tu namna ambavyo nilikuwa namsupport, kwa sababu kuna niliposti kwanza story na mimi nikapata hiyo, mbona hatujai kuona unamposti na nini, umeelewa?
Mm. Mm. Eh.
Nikaona niweke kwenye page kabisa kwamba angalieni mawiki mangapi, wiki 58 zimepita, miaka mingapi nimekuwa nikishare.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Appreciation watu si rahisi kutoa.
Watu baada ya kuona dhahabu wakaona we
Ndio kila mtu Simbu. Simbu jamani, si.
dhahabu yenyewe ya duara ukiikata vipande vipande vile kuna namna utapata na wewe.
Kuna nani? Unajisikiaje watu wakisema kwamba FOBY si mwanamuziki wa Bongo Flava, FOBY ni mwanamuziki wa TFF?
Si kitu kizuri kwa sababu mimi silipwi na TFF wala silipwi kwa ajili ya mambo ya mpira. Kwa hiyo si sawa. Though na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Unaelewa hiyo slogan inafanya watu wasinishangae wakiniona kwenye mpira ama wasinishangae wakiniona kwenye muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sifurahishi nacho watu ambao wanasema msanii wa TFF ama msanii wa serikali ama msanii wa soka ama nini, umeelewa? Ni kitu ambacho si kizuri, na watu natakiwa wajifunze kuwa wazalendo, kusapoti vitu vinavyofanyika kwenye nchi zao, kwa sababu haiwezi tena kufanyaje, haiwezi kubadilika kwa wewe ni Mtanzania. So mtu yeyote ambaye kuna maneno mengi sana, unalipwa, huwezi ukawa unatembea barabarani vile una support timu ya taifa na nini afu bure. Yaani mimi nakwambia sijawahi kulipwa kwa ajili ya kushabikia mpira. Kwa hiyo watu natakiwa tujifunze kuwa wazalendo, tusapoti vitu vyetu.
Sawa. Mzee wetu Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema kwamba Tanzania kwenye soka ni kichwa cha mwendawazimu. Wewe FOBY umecheza mpira, unacheza mpira, ni shabiki wa mpira pamoja na kwamba ni mwanamuziki. Unadhani kama shabiki timu yetu ya taifa inapuyanga wapi?
Mi nafikiri tulichelewa kufanya uwekezaji kwenye soka. Hilo tu, lakini vipaji viko vingi sana. Na hivi unavyoona hatukuwahi kufanya vizuri kama misimu hii ya miwili nyuma. Yani hatukuwahi kufuzu labda AFCON mara mbili mfululizo. Hatukuwahi kufuzu sijui kwenye makombe gani, hatukuwahi kufuzu kwenye machani namna hiyo na kwenda kwenye robo. So hiyo ni movement ambayo matunda yao ni yale wale under 17 wakina Job, unaona ndo wako wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa. So ina maana tungefanya maandalizi mapema sana. Ina maana hata hawa wakina Brother Samatta, wakina nani ndo wangekuwa sasa hivi ndio matop ambapo tungekuwa tuna compete hata na Morocco sijui wapi. Ila hatukufanya uwekezaji mapema. Tulivyostuka sasa hivi ndo tunaanza kufanya vizuri. So nafikiri umeona hata TFF wana makambi yao ya watoto wadogo kuanzia miaka sijui 8, 10, wale ndo watakuja kufanya wonders kwenye timu ya taifa. Kwenye timu ya taifa haiji tu ovyo ovyo. Angalia Madagascar. Fuatilia sasa. Umeona Madagascar wamefika finali. Fuatilia wale watu walikuwaje. Ndio timu ambayo ilikuwa underrated kwenye mashindano. Lakini ndio wamefika finali, unaelewa, kwa sababu ya uwekezaji. Watu waliamua kuwekeza. The same kwa Morocco na timu zingine zingine, umeelewa? Kuna timu inaitwa Cape Verde pia ni program, yani wale waliotoka under 17 ndo wale under 18 ndo wale under 20, umeelewa, under 23, unaelewa, ndo hao wanaenda mpaka kuja kwenye timu kubwa ya taifa. The same hata Uganda wamejitahidi sana, umeelewa? Kwa hiyo sisi ni wale ambao kipaji kingine unakichukua kwenye ndondo, kipaji kingine kimetoka academy, umenielewa, sijui kipaji kingine kimetoka wapi.
Ni kuungaunga.
So sisi tulikuwa tunategemea vipaji zaidi bila foundation ya mpira, unanielewa sijui.
Wengine hawana vipaji,
Kwa hiyo yes, walio wengi ndio hao. Unajua kuna watu wengine wanatolewa tu. Mimi nishachezaga na watu ambao namuona kabisa huyu mpira hajui, lakini kutokana na program za mwalimu, bidii ya mazoezi, unamuona hey, sasa hivi mbona anaweza kudribble, anaweza kupass, anaweza kukimbia na mpira, unaelewa? Kwa hiyo ni mazoezi tu. So mimi nafikiri kuna kuendea tutafanya vizuri zaidi.
Hapo hapo kwenye mambo ya mpira wa miguu, FOBY, najua uko vizuri sana. Yaani mbali na kwamba wewe ni shabiki, lakini pia unaucheza na kuishi mpira. Wewe ni shabiki lialia wa Yanga. Na klabu ya Yanga inafahamu hilo, si ndio? Tulitarajia kuona siku ya Yanga Day maybe FOBY angekuwa headliner, angepewa mchongo. Instead wanapewa watu ambao tuna udoubt ushabiki wao. Sijui upande wa kibiashara, lakini kwenye utimu ule kwamba ni mapenzi ya timu, tuna doubt kidogo. Kwa nini FOBY hapewi hii michongo?
Nafikiri ni muda tu. Ni muda. Nafikiri nahisi si deserve kupewa kwa sasa.
Lakini ikifika wakati ambao una deserve kupewa, nitapewa. Though unafanya vitu ambavyo unakuta wimbo wangu unatumika miaka miwili nzima. Kila tukichukua ubingwa ndo unatumika, kila tukifanya nini ndo inatokea, umenielewa? Lakini it's a matter of time. Kuna wakati nikihitajika basi nitafanyiwa kitu.
Kuna sehemu unakosea?
Hapana, mimi sijawahi kumkosea mtu. Nafikiri tu hivyo nilivyokuambia muda. Na mimi mwanangu nikwambie ukweli, mimi kisaikolojia niko vizuri. Ushawahi kuona sehemu naenda nalalamika, mbona mimi sipewi nafasi, mbona mimi si nini, unanielewa? Ni mtu ambaye watu natakiwa, kama mtu unafanya kitu kwa ajili ya kuniumiza, unajiumiza mwenyewe. Si unanielewa? Yaani kwamba tusimpe huyu tumkomoe. Ama si tuna wasanii wetu ama nini, mimi uniumize. Never. Yaani mimi nilijiandaaga mapema sana kisaikolojia. Mimi sio show tu za hizo za mipira na nini, hata show zingine za hapa town. Unafikiri mimi sihitajiki? Na hit songs nyingi. Inawezekana mimi ndo mwanamuziki pekee ambaye na hit song zile ambazo ni classic song, everlasting songs Kuna mtu anaweza akawa na ngoma moja tu, unanielewa, sijui classic song, lakini mimi nina ngoma zaidi ya 3 ama 4.
ambazo zinadumu.
Si unanielewa, ambazo ni classic, ambazo hizo ni milele, ndo ambazo zinanifanya niendelee kuishi. Unaelewa, hata kwenye streams na nini. So huwa silalamiki na nilishajitengeaga mwenyewe, nafahamu kwamba mashabiki zangu mimi ni hawa, nikitoa ngoma walaji ni hawa, show zangu nipige hapa, nifanye hizi, nifanye corporate, nifanye nini, unaelewa? Ndo maisha yangu yanaenda hivyo.
Hiyo mpo pia ilitokea kwenye Chani ambayo imetoka kumalizika hapo, si ndio? FOBY aliingia mpaka studio
akatoa, na mimi ndio nilikuwa naelekea hapo. Baada ya kutoa ule wimbo kwenye ufunguzi wetu nafasi ya kupata. Kwenye finali Zuchu akapewa nafasi Nairobi.
Yeah.
Sawa. Nikaona FOBY kaposti kwamba anatamani Zuchu aminye, yani aache chorus yake yeye, akaperform ule wimbo yeye. Mimi natamani kujua ulivyokuwa unaandika au kuona kama kuna njia sahihi zaidi ambayo labda ungepitia kuweza kumpata Zuchu na kumshauri vile ukaona uitumie Instagram yako.
Mara nyingi wasanii wa Bongo sijui tupoje. Yaani unaweza ukamfuata mtu personal, unaelewa? Ukamfuata ile afu asikuelewa nini, umeelewa? Na mimi ile nilimaanisha, nakwambia ukweli, kwa sababu unajua social networks zinasaidia sana. Kuna wakati unaweza ukatumia social networks ndo mtu akakuelewa. Lakini ukatumia hivi, kwa mfano ukisema mimi na shida na 20,000, nikimcheki Bro Sogi anaweza akaniambia hana wakati anayo. Lakini ukienda kuposti kwamba da jamani nakaribia kufa nahitaji 20,000, huyo huyo Sogi anaweza akakutumia hata 50,000 kwa sababu ni social networks.
Yeah.
So mimi nilihisi kwamba nikiweka pale watu wengi wataona, na ilikuwa na comments nyingi sana. Na nilikuwa namaanisha kweli, kwa sababu unajua nimetumia gharama nyingi kwenye kutengeneza wimbo, nimetumia vitu mbalimbali. Nilikuwa natamani kweli, yani hata angefanya, umenielewa? Angeacha tu chorus na nini, na sehemu ambayo ule wimbo umetumika zaidi ni Kenya. Unaelewa? Wanaongoza Kenya, wanafuata Uganda, tunafuata Tanzania. Alafu ilikuwa inafuata Amerika, sijui kwa nini, lakini nyimbo zangu nyingi sana zinafanyaga kazi vizuri sana Amerika. Lakini South Africa, umeelewa? Kwa hiyo Kenya wanaongoza walikuwa wanaongoza kwa kutumia ule wimbo. Yani streams nyingi ni za Kenya. Kwa hiyo nafikiri
na yeye ana perform kwao.
Na kwao, yes.
Kawafuata.
Angeweza kufanya kitu. Kingeweza kutokea kitu kingine. Umeelewa? Lakini hakikuweza kutokea. Ila pia kuto kuperform mimi sikulalamika. Popote niliona fresh. Ikifika muda wangu nitaperform na wataona, yani nitafanya kitu. Mimi ndo natengeneza hizo nyimbo. Hizo nyimbo zote mimi ninapotengeneza nakuwa na image ya shows, nakuwa na image ya kufanya kitu kikubwa. Ipo siku nitapata nafasi na nitafanya wonders, hamna mtu ataamini.
Yeah.
Yeah.
Kuna namna ambayo umenufaika kujihusisha kwenye masuala ya Chani hapa katikati ambayo sisi hatufahamu maybe?
Nimeongeza fan base, sio tu ya Tanzania na nchi mbalimbali, unanielewa? Nawasiliana na watu wa mbali sana, watu ambao wameona thamani ya ule wimbo. Unanielewa? Inawezekana okay, nisiseme. Yani, lakini kuna faida nimeipata kutokana na wimbo. Ila gharama nilizotumia Ni nyingi kuliko ilivyotokea, umenielewa?
hizo faida
Kwa hiyo lakini mimi napenda, mara nyingi napenda kujitoa. Sio tu hizo, hata ukiangalia Taifa Stars, wimbo wa Taifa Stars, everlasting song, itaishi milele. Nilitumia gharama nyingi. Twiga Stars, the same kwa TSA, Tanzania Sports Anthem, umenielewa? Nimetumia magharama mengi. Ndugu zangu wale mashahidi, huwa tunakuwa, unajua kuna watu wengi unawaita kwa ajili ya kuimba zile anthem na nini, yani magharama na wao ubaya. Sasa hivi hata producers wanajua kwamba FOBY ana fungu kubwa sana anachukua sehemu. Kumbe Mwanangu, yani kumbe yani Mungu ananisikia mimi, baba yangu amefariki.
Labda tif tif kule.
Yani hakuna hata sijui unanielewa. I'm just doing it by myself. Unaelewa? Yani natengeneza kwa gharama zangu kwa upendo. Na ile mimi si huwa nafanya kwa sababu ya return. Unanielewa? Hapana, sio kwa sababu ya return, lakini ikija sikatai. Si unanielewa? Yaani watu waelewe kwamba mimi ni mzalendo kweli. Na nikupe siri moja kwa nini mimi nilianza kulitumikia taifa kwenye mambo ya michezo. Yaani kutumia kipaji changu cha muziki kwenye michezo. Kuna kipindi Taifa Stars ilikuwa inatukanwa sana. Makocha walikuwa wanatukanwa sana. Unanielewa? Watu hawaendi uwanjani. So mimi ni mchezaji na ile spirit ya uchezaji. Nilikuwa nawaza kwamba je, kama mimi ndo ningekuwa pale afu natukanwa kiasi hicho, unaelewa? Inakuwaje? Kwa hiyo nikasema Mungu nijalie nipate wimbo ambao utakuwa wa kizalendo. Ataimba shabiki, ataimba kocha, ataimba raisi, ataimba mtu yeyote na mchezaji. Ndio nikapata Taifa Stars. Ukisikiliza maneno yake yale sio ya binadamu, yale ni ya Mungu. Yaani ukisikiliza ule wimbo ule ni wa Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo baada ya pale nikasema watu watabadilika, na kweli unaweza wewe usiseme ama mtu yote asiseme, lakini Taifa Stars imebadilisha watu wengi sana kuanza kupenda timu yao ya taifa. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navifanya kwa passion na kwa gharama zangu. Umeelewa? Hata kama yani najua heshima itakuja tu. Yeah.
Mpo kwa kikosi cha Taifa Stars unavyokiona kile. Wewe itakuchukua dakika ngapi mpaka ukiangalia tu ukalia ukapata hisia ukalia yani?
Yaani refa anapuliza tukipenga pale. Nalia.
Hapa kuna Mwamnyeto. Si ndio? Tuanze pale golina na kanani? Manula au?
Yuko Manula, yuko Yakub.
Kapombe yuko hapa, Baba Esther.
Yeah, huko yuko Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Baka na Jobu katikati pale.
Mohamed Hussein. Unaanza kulia.
Hapo hapo yani.
Sasa hapo kuna mawili, unaweza ukawa unalia unaogopa.
Nalia naogopa.
Sasa wewe, sasa huyu ndo namuelewa. Acha mambo yako. Unajua, ngoja.
Hapo sasa.
Ngoja nimwambie kitu.
Au inategemea unacheza na nani?
Yaani hapo kama tuna game na Morocco au na Senegal.
Ngoja nimwambie kitu. Unajua watu wengi walijaji mimi kutoa machozi. Lakini nisiwadanganye. Jaribu siku moja nikupe zoezi, sio wewe tu. Hata mtu yeyote, isiwe hata kwenye soka, kwenye kitu chochote unachokipenda lakini kinahusisha taifa. Si unanielewa? Labda wewe unapenda sana kitu fulani, si ndio? Alafu kile kitu kinawakilishwa kimataifa na wewe hicho kitu unakipenda sana. Alafu ule wimbo unapigwa. Ukipigwa ule wimbo usiimbe kwa sababu unaujua. Uimbe kwa kumaanisha. Kuna kitu kitakutokea. I'm telling you the truth. Yani ukiimba ule wimbo Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania. Unanielewa sijui? Yani kuna kitu kinakuwepo, nakwambia ukweli. Yani kuna kitu kinakuwepo ambacho mimi siku zile, afu sio mara moja. Nikiwa Ivory Coast, hapa sio alisema nimempa mtu simu anirekodi. Ivory Coast nilimwambia nani? Na kule namjua nani?
Ilikuwa tu pa.
Yeah, yani unakuta wimbo unapigwa, mimi machozi yananidondoka, yani kwa sababu huwa anamaanisha. Yeah.
Yo. Ulibisha.
Niliogopa. Anyway, kumekuwa na mwamko pia wa wasanii na siasa.
Yeah.
Yaani kwa hii miaka karibuni wasanii na wenyewe siasa wengi.
Wengi.
Kwa FOBY hii ikoje?
Kwenye siasa. Mimi nilimshuhudia tu marehemu baba yangu akiwa ana support sana mambo ya siasa. Mzee wangu, umeona mimi ninavyojitoa labda kwenye taifa langu kwa gharama zangu. Mzee wangu alikuwa anajitoa kwenye chama, anakodi Mapikipiki hata 100 kwa hela yake yeye mfukoni kwa ajili ya kiongozi fulani. Unanielewa? Kwa hiyo alikuwa na support sana hivyo vitu, unanielewa? So nafikiri na hiyo spirit, lakini hapa katikati nimesupport sana mambo ya mpira, nikaona kidogo nipumzike kwa sababu hicho pia ni kitu cha kitaifa, lakini na support, unanielewa? Yani na support kwa ukubwa tu, na wimbo ambao sidhani kama kuna wimbo mkali Tanzania tangu itokee kama wimbo wangu historia ya CCM. Yeah, kwa hiyo na support.
Unapewa hiyo michongo shows na nini chama? Campaign.
Hapana, sijapewa.
Simu haziiti pia upande huu.
Sijapewa.
Bana,
Na wala siumii.
Mwaka 2020 Foby alinitumia wimbo wake wa CCM. Mimi nikautuma kwa wakuu kama wanne. Wakaishia tu kusema asante.
Asante.
Foby huyo huyo. Ukienda kwenye peji ya Msigwa, msemaji mkuu wa serikali yetu, utakuta amemposti Foby. Sasa mtu anajiuliza kama Msigwa ni mtu ambaye tayari anaona kwamba wewe unafanya kitu kiko positive.
Una mchango.
Una mchango. Kwa nini ikifika hii michongo wewe ikufikii? Imagine Tanzania tumehost nini? CHAN. Msigwa msemaji mkuu wa serikali, yani alilia na ile CHAN, utadhani kama aliandaa yeye binafsi jinsi ambavyo alikuwa anaipromote.
Kindaki ndaki.
Alafu unaona mtu kama Foby, kwa nini tena wakunyumba?
Nyumbani.
Kwa nini hii michongo haimfikii? Ni kwa nini? Unajua zile anajifanya anaishi hip hop. Unajua watu wetu wa hip hop.
Watu wana nyuti. Yaani wanavombania utafikiri Foby anatembea na mtoto wa bosi wa Chani. Kamuiba.
Hamna. Yani, hamna.
Noma sana.
Hamna,
Anyway, tumeona kuna tangazo, Mr. Eazi by the way, yule jamaa wa Nigeria. Ametangaza kwamba anatamani kufanya kazi na watu. Kama mtu unaweza kumuuzia kazi, una catalog yako, unaweza ukauza na nini. Mimi nimechukulia mbali sana. Though nimeona kwamba sasa hivi kuna trend kwamba kuna baadhi ya wasanii huwa wanauza pia kazi zao. Watu wanauza masters na vitu kama hizo. Nataka kuona hii biashara ina faida ama hasara kiasi gani? Na wewe Foby unaweza ukaizungumziaje pia kwa mtu ambaye unasikia saizi anauza masters za kazi zake?
Unajua, kwa mimi nafikiri sijui mtu ambaye anauza master anakutwa na nini, siwezi kufahamu, unanielewa? Lakini unajua ulimwengu unaenda ukibadilika. Kwa hiyo haya mambo ya kukaa labda kuuza master ama kuuza sijui kitu fulani, kumilikisha, yani kinakuwa sio chako tena. Unaelewa, ni kitu ambacho unaweza ukawa unaishi afu kuna kipindi unajutia. Si unanielewa? Though unaweza, kwa sababu una kipaji unaweza ukatengeneza vitu vingine, lakini kazi ambazo zilikufanya uonekane ni kazi za kuziheshimu sana. Unaelewa? Kwa hiyo mi sijui kwa nini huwa sio mara moja nasikia mtu ameamua kuuza master yake labda album fulani, au mtu ameamua kufanya hivi, anamilikisha, si unanielewa?
Ili anunue gari.
Yeah, ili anunue gari ama anunue nyumba ama aanzishe sijui nini, umeelewa? Mimi nitamsifia sana mtu labda anauza master alafu anaanzisha kituo labda academy fulani kwa ajili ya kuendeleza watu. Ili ile master waseme kabisa yo niliuza kwa sababu ya kitu fulani. Si unanielewa, ambacho kinaishi pia. Lakini sio umeuza kwa sababu ya anasa za dunia, umeelewa? Kwa hiyo sijui, mimi siwezi kufanya hivyo.
Wewe huwezi kuuza?
Siwezi kuuza master yangu.
Hata atokee mtu hapa kwa mfano B moja. Bwana Foby, kazi zako hizo hapo, mimi nataka niwe owner rasmi kabisa kibiashara. B hapa tuondoke.
Yaani pesa inayokujaga kwa ghafla afu nyingi inapoteaga hivyo hivyo ghafla. Unanielewa? Lakini pesa ya kuitafuta kidogo kidogo ni ngumu sana kuisha. Unanielewa? Yaani bilioni. We ni mwenzetu wa mtaani kwetu. Yaani wewe huwezi kuwa tena kama nani huko, hamna. Mimi nakwambia. Yaani watu wote ndio ipogo hivyo. Hujawahi kupata historia hapo. Mimi nyumbani kwetu kuna mtu aliwahi kufanya sherehe. Alipataga sio milioni 100 ngapi, Akafanya sherehe ya kuuaga umaskini. Lakini sasa hivi bado maskini mwenzetu, umeelewa? Kwa hiyo
Bonge moja la party.
Alialika watu, yani party kuuaga umaskini. Kafungua maduka sijui manini, yani sijui unanielewa. Kaajiri watu. Sasa vitu vinapungua tu, haviendelei. Sasa hivi maskini mwenzetu pia.
Noma sana. By the way, tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM, fanya kutuangalia.
Yes sir.
Lakini kwenye chati zako na Ibra.
Ibra Nation.
Mlizungumza kuhusiana na muziki na ushetani na mambo mengi. Unafikiri ni kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na huu muziki?
Nafikiri watu, unajua kuna watu siku hizi wanaweza kapenda tu nyimbo libaya lakini unaipenda tu, sijui. Yaani uelewi tu wewe unaipenda tu. Ngoma kali unazichukia vibaya mno, unanielewa? Kwa hiyo kuna siri kubwa ambayo mimi inawezekana pia sijui. Unaelewa? Yaani ujue ukimsikiliza Ibra Nation, ukimsikiliza Alice Kela, ukimsikiliza Ruby, yani unajiuliza, yani si unanielewa? Mimi sijiweki, mimi sitaki kujiweka kwenye hayo makundi. Mimi ni undefined person au mtu mwingine. Mtu mmoja yani ambaye yani si nilikwambia psychologically niko vizuri.
Yaani umejipanga, umejizatiti.
Yani mimi ni mtu ambaye wewe unisupport, usinisupport, mimi I don't care. Unanielewa? Ninachoangalia mimi ni kwamba huu muziki wangu upo hivi na mashabiki zangu. Unajua mashabiki mtaani wanaelewa kila kitu sasa hivi, Wanajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tuendelee tu kufanya muziki wetu. Lakini industry ina uchafu mwingi sana. Yaani ina
Huo uchafu ndio watu wanataka kujua. Unajua wananchi wanachanganyikiwa, unajua tunawachanganya. Yaani unapoambia ushetani, uchafu, sasa mtu anakuwa anashindwa kuelewa.
Tunawachanganya sana.
Ushetani gani?
Na watu same time huku kuna wengine unataka pia wanaomba support wasapotiwe, na ndio mashabiki hao watu wanarudiwa, wanaomba inabidi wasapoti wasanii wao. Kwa ushetani ama uchafu unakuwa kwenye engo ipi ambayo pengine wengine hawaelewi, na labda ili kuweza kusolve hiyo nini kifanyike?
Nafikiri ili kusolve hichi kitu tungerudi kwenye mziki wa zamani wa kina Brosogi. Ni mziki ambao mtu mnoma ndo anapata nafasi. Unaelewa? Yaani mtu mwenye idea, ujue zamani ukiwasikiliza hawa mabrother, I say kila mtu alikuwa anakuja na kitu chake tofauti. Akija na kitu tofauti watu wanampokea, wanaondoka naye. Siku hizi imekuwa tofauti sana. Yaani sasa hivi unaweza ukawa na, yani ukawa tofauti lakini watu bado wanakuacha hivyo hivyo tofauti, wanaenda na watu wengi. Yaani wanaenda watu nani, yani ujue siku hizi muziki umekuwa mwepesi. Mimi napita home pale kuna kituo cha bodaboda. Kuna boda ananisimamisha. Sio msanii wa nini, lakini kwa sababu ameona ujinga kwenye game, anaboya na ngoma yangu nimerekodi studio. Si unanielewa? Yaani muziki wa sasa hivi yeyote anaweza kufanya. Kwa sababu anaingia tu studio anatengenezwa na melodyne na nini. Yaani hamna ufundi wowote wa kuimba. Mtu gani mama we kiti kiti ti ti ti.
Kama kuna mtu hapa, kuna mtu Foby hapo hapo.
Choma tati tata we chiti chi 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 chi. Unaelewa?
Kuna mtu kanitumia ngoma naye ni bodaboda. Ngoja uisikilize, nikasema FOBY aisikilize hii ngoma.
Si, tu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza.
Ya King Classic Baba Shop Ya nikiwa na Mama Ray Beauty Saluni.
Kwanza matangazo ni mengi.
Sheli Mutima Nangai.
Unacheka nini FOBY?
Nataka nirekebishe kitu. Si kwamba wako bodaboda ambao hawajui kuimba. Si tu bodaboda, unajua kipaji, kila mtu ana kipaji. Yaani mtu yoyote anaweza kuwa na kipaji. Kuna mtu anaweza akawa anaamua kuendesha bodaboda lakini kwa sababu maisha yake tu yamechenga kidogo, ama ameamua kwa sababu kuna mtu mmoja nakumbuka niliona juzi hapa, ni mtu anasoma chuo, hana ada, kwa hiyo anaamua kuendesha boda. Si unanielewa, kwa ajili ya kujitafutia ada. So tusiunderrate boda kwamba sijui ipoje, hapana.
Okay.
Lakini tu mimi nilijaribu kuongelea hilo swala kwamba muziki umekuwa rahisi kiasi kwamba mtu yoyote anaweza akafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani sijui muziki wetu umekuwaje. Mimi hata sielewi.
Umekuwa ovyo au?
Muziki umekuwa ovyo sana.
Hapo hapo FOBY, kuhusu Ibra Nation.
Yeah.
Tunafahamu kwamba jamaa ameachana na muziki, sasa hivi amegeukia upande wa pili.
Hajaachana na muziki, amehamia kwenye muziki wa gospel.
Upande wa gospel.
Yes. Yeah.
Ni ugumu gani umepitia kufanya naye kazi? Na nimesikia pia kwamba Mwamba hataki ahusishwe kwa namna yoyote ile na muziki huu. Collab yako ilikuwaje? Ugumu gani ambao umepitia?
Sikupitia ugumu wowote kwa sababu nilifanya naye kabla hajabadilika.
Okay.
Umeelewa? Tulifanya tukaweka ndani, na juzi wakati namcheki kwa ajili ya kunipa cover, picha kwa ajili ya cover, ndo akaniambia kwamba sijafanya photoshoot muda mrefu. Kwa hiyo nikamwambia okay, nitacheki Google. Baadaye nikamwambia unakuja lini town? Akaniambia sijajua lini nitakuja. Nikamwambia basi nitakutumia nauli, nitamuomba na shemeji kwa sababu kaoa. Nitamuomba na shemeji anipe hata siku mbili tushoot. Akanambia da mwanangu, si unakumbuka kwamba we mwenyewe umenichangia juzi tu, nimeoa na nimebadilika, niko upande wa pili, umeelewa? Kwa hiyo akanambia natamani nikuone huku kuzuri, unaelewa? Kwa hiyo nikamwambia okay, sitoweka cover, na ndio sababu ya mimi kutengeneza cover ya katuni, kwa sababu sikutaka kumweka Ibra Nation. Naelewa thamani ya mtu kubadilika, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna wakati nasikia uchungu, lakini nikiwaza Mungu nafurahi. Si unanielewa? Kwa hiyo nakuwa na baridi na joto kwa wakati mmoja. Unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho yani mipango ambayo tulikuwa tunapanga ile kwamba oya, kuna kipindi ujue tulikuwa tunaambiana oya, sasa kuna kitu tulikuwa tunapostiwa sana, da majamaa mbona underrated sana, kwa nini, unanielewa? So tulikuwa tunawasiliana sana kwamba oya, hebu tuue EP, tuimbe kama manyoka, tuimbe kama manini, unanielewa? Tuwaoneshe. Nikawa namwambia bro, yani hata tukifanyaje tukiwaonesha hakuna, yani vile vile si tufanye mziki wetu mzuri, wapo watu wanatupenda sana, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu alikuwa na hasira, alikuwa na mawazo wa kufanya vitu vikubwa sana. Na mimi nikwambie, kuna aina ya miziki ambayo si tunaweza kuifanya ambayo yani watu wanaweza kushangaa sana. Si unanielewa? Watu wanaweza kushangaa sana. Tulikuwa na ndoto nyingi sana. Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia, kuna kipindi najisikia uchungu, kuna kipindi nafurahi kwa sababu ni jambo la kimungu.
Oh yeah, oh yeah.
Bwana, tisa tunatikisa eh? Inaanza rasmi Jumatano hii ambapo show ya kwanza inatoka nje ni BCB, Big City Breakfast, au sio eh? Ambayo itafanyika Ubungo East Africa Commercial and Logistics Center kuanzia saa 12 kamili za asubuhi mpaka saa 4 za asubuhi.
Okay.
Imagine, hapa yuko Barbara Hassan, pale yuko Evans Bukuku, hapa yuko Jamal. Bwana, itakuwa si mchezo, si ndio eh?
Sio mchuzi.
Si mchezo wala si mchuzi, na kuhakikishia hilo tukasikiza kitu kiduchu, tukirudi tunasikiza Depression ambapo FOBY yuko na Country Wizzy pamoja na Ibra Nation, si ndio eh?
Yes sir.
Tunatikisa watoto mjini na mitikiso inaanzia toka show ya asubuhi Big City Breakfast BCB ndani ya wilaya ya Ubungo kwenye jengo la kibiashara la East Africa Commercial and Logistics Center. Ni Jumatano hii ya tarehe 17 kuanzia saa 12 asubuhi. Njoo tutikise na watoto wa mjini. 9 tunatikisa.
Anang'ang'ania.
Nampenda na kataa.
Hataki kabisa upuzi.
Siyemwitaja na ng'ang'ana.
Wewe
Bwana.
Songo aniwa misongo. Oya. Tumemiss kiukweli Ibra Nation.
Bwana.
Noma.
Life is not fair, isn't it?
Yeah.
Life is not fair. Kitu gani ambacho watu hawajui yani kuhusiana na hii project? Kitu ambacho hatujui kabisa.
Kitu ambacho watu hawajui kwenye hii project ni vitu vingi watu hawajui. Kwenye hii project hii tumefanya kila mtu akiwa kwake.
Okay.
Yeah, yani hatukuonana pamoja na kuifanya. Umenielewa? Lakini kila mtu alikuwa excited. Ila kitu kingine ni kwamba Ibra mwenyewe alikuwa anapushi sana hii ngoma itoke. Unaelewa? Ibra hata Country, baba jambo letu vipi? Unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu alikuwa excited kuifanya na kila mtu aliichukulia kama ya kwake. Ndio maana hata kwenye posti yangu nilisema nawashukuru pia Ibra na Country kwa sababu kila mtu alilichukua hili jambo kama la kwake. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, Yani vitu vingine siwezi kuvisema, moments zingine. Yeah. Hivyo sio sawa kuvisema.
Sio sawa kwa nini?
Basi tu mashabiki kuna vitu natakiwa wasijue.
Hata mkipitia magumu mashabiki pia hawatakiwi kujua.
Mashabiki siku hizi wanachamba. Yaani umeona, yani unakuta kuna labda kuna ile wasanii si wanakulaga sana bata, wanaposti sana. Sasa msanii awe na shida.
Hapo umedimple hapo.
Utasikia mkiwa mkinani na kiferigi tu ndo mnakuja kwetu. Oya, mashabiki siku hizi wanajua, yani wanajua hii ngoma haijafanyiwa mastering. Wanajua hii ngoma mbaya, hii ngoma sijui ipoje, yani aise.
Hata ukiimba nje ya key tu watu wanajua.
Yani wanajua.
Watu ni wajuaji.
Bwana, umewahi kupata depression ya mapenzi?
Sijawahi.
Mahusiano yako na yule mzungu aliishia wapi sasa?
Aliishia alikoishia huko huko.
Kisa ni nini? Kwamba alitakiwa kuondoka au ni nini?
Hamna, basi tu. Yani kuna situation ambayo huwa sipendagi kuisema kwa sababu yeye tayari ameolewa sasa hivi na ana mtoto hapa hapa Tanzania.
Oh.
Kwa hiyo huwa sipendi kuongelea lile tukio lililosababisha tuachane kwa sababu haileti image nzuri kwenye maisha.
Yaani baada ya kuachana na wewe tu akaenda akapata na mimba akazaa. Na akaolewa.
So baada ya kuachana tu na mimi ilichukua muda. Hivi mnajua mimi kuwa ni msiri sana. Nyie mlijuaga kama yule ni mzungu wangu wa tatu? Hamkuwahi kujua kwa sababu mimi ni low key. Yani mimi ni mtu ambaye kwanza nilikozaliwa, yani nimezaliwa wazungu wapo wengi. Yani unajua tunakuwa pamoja na wazungu, sawa? Kwa sababu babangu mimi alikuwa anafanya kazi mission kwa wazungu wengi wa Jerumani, naelewa? Kwa tangu niko, ndio maana sina ushamba na wazungu. Niko nao yani tangu nakuwa hivi hivi, tushachezeana sana utotoni huko, umeelewa? Kwa hiyo hata nilivyokuja huku watu wanalazimisha marafiki zangu, wote walikuwa wananiambia, post nendeni wapi sijui nini na jamani.
Kula bata.
Sasa niende naye wapi? Unaelewa? Kuna Mcroatian nilimpataga Mnyamwezi. Unaelewa? Yani Mnyamwezi kweli, lakini hujai kuniona naye popote, ni home. Tunakula nyama vizuri nini. Unaelewa? Yani sio hivyo, yani nijiachie wapi? Mimi naona yani ukipata sipendagi vile. Yani uko na mzungu mtu mzungu ni mzungu. Jamani. Umeona? Kwa hiyo yani hivyo, yani tuliachanaga kwa sababu nataka niseme wewe toka zako tuendelee na mambo mengine.
Bwana, tuna dakika 4 tu. Tuna dakika 4 tu.
FOBY alikuwa busy, kumbuka, kipindi yuko na mzungu.
Bwana Bwana.
Na boy nitakupigia na drive kaka.
Acha mambo yako.
Babu wa Kitaa alivyogundua kuwa ana kansa, kuna muda alisema sasa ndiye alijua kwamba rafiki wa kweli alikuwa ni nani.
Yeah.
Yeah. Ndio.
Unajua mtu unapokuwa unapitia magumu, kuna vitu pia ambavyo tunakuwa tunajifunza kupitia yale magumu yetu.
Yeah. Kweli. Kweli.
Natamani kujua wakati unamuuguza mzee mpaka anafikia kufariki, ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Nilijifunza cha kwanza ambacho nilijifunza, mimi nilikuwa na roho nzuri sana. Unanielewa? Kwa watu. Nilikuwa nachangia michango kiasi kwamba nilikuwa sipendi kuonekana. Unanielewa? Yani na nilikuwa natoa hela nyingi kuliko hata ile mikeka iliyokuwepo. So kila msiba nachangia kina baba, usiniandike jina. I say hiyo ni mbaya. Haitakiwi. Yani hata ukitoa 5,000 omba uandikwe. Hicho ndo kitu nilijifunza cha kwanza. Kwa sababu sehemu nyingi walikuwa wanasema huyu hachangii, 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 sio unanielewa? Lakini I was the one ambaye nilikuwa nachangia afu pesa nyingi. Lakini huwezi kurudi kuanza kuambia watu message kwamba jamani mimi nilikuwa nachangia na roho nzuri ama nilikuwa nafanya hivi, tena nilikuwa natoa zaidi. Ila hiyo inabaki kwa wewe na Mungu. Si unanielewa? Yeye ndo anakuwa anaelewa. So hicho cha kwanza. Lakini cha pili nilijifunza kuhusu marafiki. Yes, nilikuwa nakwama sana kuna kipindi. Unajua mimi niliuza mpaka gari, nilifanya nini, unanielewa? Nikabaki na ile moja bandawazi, lakini nyingine nilisukumaga vitu vingi sana kwa sababu kuna rafiki yako kabisa, unajua kabisa huyu hawezi kukosa sasa hivi mwisho wa mwezi na anapokea. Kwa hiyo ni push kitu fulani. Mtu akupush, lakini wewe umepush sana vitu vyake. Unanielewa? Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Watu hawakukuchangia kabisa.
Yani no, watu walichanga, watu wengi, lakini kuna baadhi ya vitu ndio ambavyo vilitokea. Mzee wangu alizikwa, mwanangu. Mzee wangu alikuwa na roho. Alizikwa.
Umeelewa? Yani ninavyokuambia alizikwa kweli mkoa mzima. Unaelewa? Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi wakati ukiwa na shida. Lakini ilinipa somo kubwa sana la money management. Unanielewa? Yani hizi hela tunavyokuwa nazo, kuna wakati natakiwa kujifunza, kuna dharura zinaweza zikatokea, si unanielewa? Kuna vitu mbalimbali, yani nijifunza vingi, kuwa na rasilimali hizi. Unaelewa? Nunua tu vitu vya thamani, kaa navyo na nini, unanielewa? Yani wewe usione hasara. Kuna wakati vitafika, vitatumika. Yeah.
Yep.
Bwana, dakika ni moja tu iliyobakia. Natamani kujua baada ya depression tutakaa miaka mingine mitatu ndio tuje kusikia ngoma nyingine. Nini FOBY ambacho anakifanya sasa hivi kwenye muziki wake?
Okay, baada ya depression kwa sababu unajua niliitoa kwa sababu isingeweza tena kukaa muda mrefu ndani. Lakini nilisikitika, lakini nilifurahi pia. Ibra kuama. Ina maana hii ngoma tungekuwa tuna push, tungekuwa tuna malengo mengine. So ni ngoma ambayo haitokaa muda mrefu kwenye soko. So kuna wimbo tayari nishauandaa mwingine. Manyimbo nyewe mnajua, brother wewe unaelewa mambo ya nyimbo. Ni ziko nyingi ndani, ni kufanya selection tu pap. Kuna wakati nakaa na mama yangu tunadondosha karatasi na ndugu zangu wale, karatasi 5 zimeandikwa majina ya nyimbo, tukiokota aliye wa mwisho kuokota ndo wimbo utoke, tunafanyaga hivyo. Unanielewa? Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi, so baada ya hii depression haitokaa muda mrefu. Hiyo nawaambia ukweli, yani haikai muda mrefu, tunadondosha dubwana jingine. Kwa sababu tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka huko. Kuna namna inakuja.
Bwana Dandiri.
Dandiri.
Dandiri ndio nini?
Dandiri maana yake tumemaliza yani.
Tumemaliza.
Hiyo lugha gani?
Kiingereza.
Ama ni lugha ya hapa Mjini FM?